Baba yetu uliye mbinguni yetu ye.
Sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Mtumishi Conrad Conwell, ninakusalimu na nikualika katika kipindi hiki katika saa ambayo inaitwa Kurejea katika Maandiko. Kipindi hiki kinaitwa Kurejea katika Maandiko. Kwa hiyo kila tunachozungumza tunarejea maandiko yanasemaje. Kwa hiyo siku ya leo ni siku nyingine tena nitaomba, lakini pia tutakwenda kwenye neno husika siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, chukua nafasi yako Baba. Mimi niko kando kabisa, wewe ukachukue nafasi ukapande juu zaidi yangu Baba, ukazungumze na watoto wako maneno mazuri, maneno ya kuonya, maneno ya kukaripia, maneno ya kuwafundisha sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tuko tayari kusikia Baba na Mungu wetu, amina. Msikilizaji wetu, kipindi somo la siku ya leo linaitwa Wamwabudu Halisi. Wamwabudu Halisi ni somo ambalo siku ya leo litakujia katika kipindi hiki. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 23 na mpaka kule 24, Yohana 4 mstari wa 23 hadi 24 nasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Biblia inasema Mungu ni roho na mwabuduo wanatakiwa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa kama Biblia inasema lakini sasa inakuja ambako Mungu anatafuta wamwabudu halisi, maana yake pia wako watu ambao ni waabudu feki, wako watu ambao wanaabudu vitu, wako watu ambao wanaabudu vitu kuliko kumwabudu Mungu. Yaani yuko mtu tayari aende kanisani akatabiliwe, aende kanisani kwa ajili akapate mke, aende kanisani kwa ajili akapate gari, aende kanisani ili aende Ulaya, lakini hayuko tayari kutengeneza maisha yake na Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sasa nimekuja nikwambie siku ya leo ya kwamba Mungu anatafuta waabudu halisi. Mungu anatafuta watu ambao wanatamani kumwabudu yeye. Mungu anatamani watu wa namna hiyo ambao watachukua hatua na kumwabudu yeye. Hawataabudu vitu, hawataabudu mafanikio, hawataambiwa kwamba ili waje kanisani ili wafanikiwe. Hapana, wataambiwa waje kanisani ili watengeneze na Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wako watu kipindi hiki wanataka wafanikiwe kimwili, hawataki kufanikiwa kiroho. Wanasahau ya kwamba katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Niko mahali hapa kwa ajili yako ndugu mtazamaji, kwa ajili ya kukuambia kwamba tamani kutengeneza na Mungu, tamani roho yako itengenezeke kwanza, alafu ikitengenezeka automatic tu Mungu wa Nazareti hai atakubariki kuanzia rohoni, atakubariki kuanzia mwilini. Mungu anatafuta wamwabudu halisi ambao watatamani wamwabudu katika roho na kweli, ambao watatengeneza na yeye, hawatatengeneza kwa ajili ya kuja kanisani wapate mke. Kuna watu wameambiwa waje kanisani wapate mke na matokeo yake hawakupata, na wameacha kuja kanisani, wameacha kumwabudu Yesu kwa sababu waliaminishwa katika vitu, hawakuaminishwa kwa ajili ya mwenye vitu. Yuko Yesu Kristo ana vitu, yeye ndiye aliumba milima, aliumba kila kitu, aliumba bahari, akaumba miti, akatuumba mimi na wewe, mpaka sasa tunapumua. Yeye ndo yeye ambaye tunatakiwa tuwaaminishe watu kwamba yuko Yesu Kristo. Tusiwaaminishe vitu ya kwamba waje kanisani ili wafanikiwe wawe matajiri. Aje kanisani ili atengeneze na Yesu, aende mbinguni, kwa sababu mbinguni hautaulizwa na magari mangapi. Mbinguni utaulizwa roho yako, je, ilimkubali Yesu Kristo ndani yako? Je, Yesu yupo? Ndugu msikilizaji, kwa hiyo ni hivyo, mwabudu halisi ni nani? Mwabudu halisi ni nani? Mwabudu halisi ni mtu yeyote anaishi katika kweli ya Mungu, mwenye kiu hamu na shauku ya Mungu. Kwa hiyo iko hivyo, anasema kwenye Mathayo 6 mstari wa 33, anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme na haki yake, na haki yake, na hayo mtazidishiwa. Anasema kwanza tuutafute ufalme wa Mungu, alafu mengine tutazidishiwa. Tafuta kwanza kumjua Mungu, mke utapata tu, kazi utapata tu, pesa utapata Lakini tafuta kwanza kumjua Mungu ndani yako, umjue Mungu, na ukimjua Mungu utakuwa unatembea kifua mbele, kwa sababu ndani yako yuko Mungu aliye hai, ndani yako na yuko Mungu na uko ulinzi wa kiungu ndani yako. Shetani hawezi kukubabaisha kwa sababu tayari unakuwa umemjua Mungu. Kwa niko mahali hapa, ndugu mtazamaji, kwa ajili ya kukwambia Yesu Kristo yupo kwa ajili yetu. Anataka kwanza tumtafute yeye, anatamani kwanza kumtafuta yeye, alafu tukimtafuta yeye vingine tutazidishiwa tu, vivi vingine tutazidishiwa kwa sababu ni haki yetu. Kwa hiyo leo watu wengi wamesahau kwanza. Leo watu watumishi wamesahau Luka 12 mstari wa 15. Luka 12:15. Leo watu wamekuja, anataka atafute vitu vingine. Yesu aliwahi kusema itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote na akapata hasara katika nafsi yake? Anazungumza pale kwenye Marko 8:36. Kwa hiyo kuna watu wanatafuta vitu, lakini kwenye roho yao roho ni chafu, ni mzambi, ni msengenyaji, ni mzinzi, ni anafanya kila aina, ni mwasherati, lakini yupo tu kanisani, hajaambiwa atengeneze naye, hajakemewa bado, yuko tu kanisani kwa ajili ya kuambiwa pokea kitu fulani, ila kwamba Yesu hajampokea ndani yake. Yaani ndani yake ni mchafu, roho yake ni chafu, mavazi yake ni machafu. Tafuta kwanza kumjua Mungu, mengine utazidishiwa. Mwabudu halisi ni mtu ambaye anamtafuta Yesu Kristo. Mwabudu halisi ni mtu ambaye anatembea katika kiwingu la Roho Mtakatifu. Mwabudu halisi ni mtu ambaye yuko tayari kutengeneza ndani yake na Yesu Kristo, yuko tayari kuacha dhambi, yuko tayari kuacha usengenyaji, yuko tayari kuacha uongo, yuko tayari kuacha ulevi, yuko tayari kwenda kuacha kwa waganga. Huyo ndio mwabudu halisi ambaye amekimbia ibada za sanamu, amekimbia ushirikina, amekimbia uzinzi, alafu anakwenda kwa Mungu aliye hai. Na Mungu ukishaenda ndani yake, basi yeye ndani yako anaingia. Kwa hiyo tamani kumjua Mungu. Wewe ukitaka kuwa mwabudu halisi, nataka niseme na wewe siku ya leo nanitazama, kama unataka kumjua Mungu, kama unataka kwenda mbinguni, tafuta kwanza kumjua Mungu. Ukishakumjua Mungu, Mungu anatilika ndani yako, Roho Mtakatifu anatembea ndani yako, Roho Mtakatifu anaenda kufurika ndani yako, kwa sababu umekubali kumtafuta Mungu aliye hai, kwa sababu umekubali kutembea na Mungu aliye hai, kwa sababu umekubali kuacha yote kwa ajili ya Yesu Kristo, yule Mnazareti ambaye alifufuka kwa nguvu yake ufufuo, akafufuka akatuokoa katika magonjwa, akatuokoa katika kila masumbufu. Tamani kumjua huyo kwanza, tamani kumjua huyo kwanza, alafu yeye atatembea ndani yako, alafu yeye atakuja ndani yako. Kuna watu leo hawajatengeneza na Yesu, anakwenda kanisani kwa sababu ya kutaka mikate, anataka kwenda kanisani kwa ajili ya kutaka kupata miujiza, anataka kwenda kanisani kwa ajili ya kutaka mali nyingi, hataki kutengeneza na Yesu. Tamani kutoka hapo, tamani kufanikiwa sahihi, tamani kutoka hapo ufanikiwe kiroho. Nazungumza, Biblia inasema kitu cha kwanza, roho ndo ifanikiwe, roho ndo ifanikiwe. Ndo anasema kwenye waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kumbe kinachotakiwa kwanza kifanikiwe ni roho ya mtu, ndo inatakiwa kwanza ianze kufanikiwa. Roho ya mtu ikifanikiwa, na mambo mengine yote yatakuja tu. Kwa tamani siku ya leo, roho ya mtu leo ninatamani kuona ikibadilika, ikitembea na Mungu wetu aliye hai, ikitembea na Yesu Kristo, ikitembea, itamani vitu vya namna hiyo. Hauwezi kukosa baadhi ya vitu vitakuja kwa sababu ni baraka. Yesu anawapenda wale wamwabudu halisi. Yule mama akaambiwa mwabudu, akaambiwa, lakini wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuna watu leo ni waabudu feki. Ukiona Biblia inasema waabudu halisi, maana yake pia kuna waabudu feki wapo. Wanaokwenda kwa waganga ni waabudu feki, wanaokwenda kuabudu marehemu ni waabudu feki, wanaokwenda kwa wachawi ni waabudu feki. Mwabudu halisi ni mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya Mungu, amemtafuta Mungu. Biblia inasema wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa kizazi hiki cha sasa tulicho nacho kinatamani miujiza. Mtu hajui neno la Mungu ndani yake, hajajaa neno la Mungu. Yeye anataka, yeye akishasikia nabii kutoka Kongo akipiga chafya mapepo yanatoka, naye anataka awepo pale. Yeye hataki kudadisi. Hatuna Waberoya leo.
Waberoya kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ni watu waliokuwa wanakagua maandiko, watumishi wakienda kuwafundisha, Waberoya walikuwa wanakuja, reference yao kwanza ni Biblia, katiba yao, constitution yao ilikuwa ni Bible. Wanakuja wanaiangalia Bible, je, imesemaje? Waberoya walikuwa wanakagua maandiko. Leo tunapata watu ambao hawajui maandiko, hajajaa kwa wingi ndani yao. Leo tunapata kwa watu ambao wanapenda injili simple, injili ambazo zitakulemaza, injili ambazo zitakufanya uwe zezeta, injili ambayo haikukemei dhambi, injili yenyewe ambayo haikutengenezi na Mungu, injili ambayo haipo tayari kugeuza maisha yako. Hiyo sio injili, haitokani na Mungu. Injili ya kweli ni injili ambayo kwanza badilika kwenye roho yako, kwanza roho yako ipone, kwanza roho yako imrejee Mungu, kwanza umpende Mungu, alafu upende pia kujisimamia na wewe, usipende kubandikiwa bandikiwa mikono tu. Omba pia na wewe pia nguvu za Mungu. Mungu anasema katika Zaburi 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Lazima tumtake Bwana, lazima tumtafute Bwana, lazima tumkimbilie Bwana ili atusaidie, ili atembee na sisi. Yesu Kristo Mnazareti atembee na sisi. Tamani ndugu mtazamaji, kumjua Mungu kwanza. Ukimjua Mungu ndani yako hakuna majuto. Ukimjua Mungu ndani yako, Roho Mtakatifu atafurika, atasema na maisha yako 24 hours, atakaa hapo, hawezi kutoka. Tumpende Mungu, watu ambao mnanitazama kwa wakati huu, tumtafute Mungu, tusitafute kwanza injili ambazo ndio kwamba tutabarikiwa, wakati tayari wewe ni mdhambi. Utabarikiweje wakati ndani yako ni takataka? Yaani kuna rubbish. Tamani kwanza injili inayokukemea, inakurudisha kwenye mstari, inakuambia mbinguni ni huku, acha kwenda huku, huku kuna dhambi, huku kuna kila kitu, huku kuna jehanamu ya moto. Injili ambayo itageuza maisha yako. Sasa watu hawataki sasa hivi injili ambazo zinageuza mioyo yao. Mtazamaji, nimemaliza. Nataka niingie nikuelekeze sala ya toba. Tuonane wiki ijayo. Nataka nikuelekeze sala ya toba. Kwanza utengeneze na Mungu. Wewe ambaye uko tayari kutengeneza na Mungu, naomba unifuatishe maneno haya. Ni maneno mazuri, ni maneno ya kugeuza maisha yako na Yesu, ni maneno ambayo yatafanya roho yako ipone, ni maneno ambayo yatakufuta kutoka kule kwenye kitabu kile cha hukumu, yatakupeleka kwenye uzima wa Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba unifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mtumishi wako. Leo nimejua ya kwamba wewe ni Mungu na nguvu zako Baba ni nguvu nzuri sana, ni nguvu ambazo Baba za kurejesha waovu. Bwana Yesu, ninaomba siku ya leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike upya kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa niwe mtoto wako. Dhambi isinishinde, shetani asinishinde, wala mapepo kuanzia sasa. Baba, nifanye upya, niandike kwenye kitabu cha uzima cha wendao mbinguni. Ninatoka katika kila ufalme wa mapepo, katika kila tabu, katika kila dhambi niliyokuwa naipenda na kuifanya. Baba Mungu, nisamehe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wangu na Baba yangu kwa kunisamehe. Amen. Mungu akubariki wewe ulichukua maamuzi haya. Tafuta kanisa lolote la kiroho ambalo liko karibu yako, anza kumwabudu Mungu, anza kuambia pia wachungaji kwamba umeokoka katika vipindi hivi, na watakupokea kabisa na utakuwa hapo pia. Kwa hiyo tamani kuingia hapo, na Mungu wa mbinguni na kubariki sana. Tuonane wiki ijayo, namba zangu za simu zitapita mahali hapo chini kabisa, na Mungu wa mbinguni akubariki. Nikutakie siku njema, ubarikiwe sana na kwaheri.